Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu. Hatuwezi kuzuia kile ambacho Mungu alikuwa anataka kifanyike. Hatuwezi kwenda kama kawaida. Tunatakiwa kwende kama Mungu anavyotaka. Na alitaka tumwadhimishe, tunamshukuru. Tunajifunza somo ambalo nimelipa kichwa kuenenda katika nguvu. Kuenenda katika nguvu, kuenenda katika nguvu hiyo hiyo ulionayo, kuenenda katika nguvu ile ulionayo, kuendelea katika ile nguvu uliyokuwa nayo. Na tukawa nikawa nimelifafanua kwa tafsiri ambayo nilikuja nayo, nikasema nguvu ni uwezo wa kufanya kitu ama jambo fulani. Na nguvu ni uwezo uliojengwa ama unaojengwa ndani yetu, ndani ya mwanadamu kwa namna mbalimbali, kupitia mafunzo, kupitia maarifa mbalimbali tunayoyapata, kupitia neno la Mungu, kupitia mambo mbalimbali tunapata maarifa na tunaipata nguvu. Na nguvu ni uwezo. Jambo lingine ni nguvu ni uwezo unaozalisha mamlaka. Tukiwa na nguvu ndani yetu tuna mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Na pia nguvu ni uwezo wa kuyatawala mambo. Ukiwa na nguvu ndani yako kuna mambo utayatawala, kuna mambo utayashinda, kuna mambo yale ambayo kwa mwingine anaweza kaonekana ni magumu ama ni makubwa, kwako ukayaweza. Kwa hiyo unaweza ukatawala mambo. Alafu nguvu inakupa kujiamini. Alafu nguvu inakupa tumaini. Kwa sababu ukiwa hauna nguvu huwa tumaini linapotea. Lakini ukiwa na nguvu ndani yako, tumaini linakuja kwa kasi na kwa ukubwa na kwa wingi. Kwa hiyo naamini kwenye kile ambacho Mungu amekisema, kwenye kile ambacho uliambiwa, kwenye kile ambacho yamkini Mungu alikutabiria wakati fulani. Tumaini linajengeka ndani yako. Na tumaini likijengeka, ina maana unasimama katika msimamo wa neno la Mungu, ama unasimama imara ukijua kwamba hili ama jambo hili lazima nitavuka ama nitapita. Haleluya. Na kuna maandiko tuliyosoma, tulisoma Zaburi 84 kwa wale ambao hawakuwepo. Heri ambaye nguvu zake zinatoka kwako na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Huendelea toka nguvu hata nguvu, huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Bwana. Lakini tukawa tumesema pia andiko la Matendo 1 mstari wa 8, mtapokea nguvu. Kwa nini tupokee nguvu? Tulisema kwa nini tupokee nguvu. Lakini pia kwenye Wakorintho wa kwanza 4:20 tukawa tumejifunza andiko hili. Kuna tafsiri moja ilisema ya kwamba ufalme wa Mungu hauko katika kuongea, hauko katika maneno. Ufalme wa Mungu uko katika kuishi nguvu za Mungu. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20. Ufalme wa Mungu, hiyo ni tafsiri moja inasema kwamba ufalme wa Mungu hauko katika kuongea. Tunaweza tukakiri vingi, tukaongea vingi, lakini ufalme wa Mungu uko kwenye nguvu, uko kwenye kuishi nguvu ya Mungu. Upo kwenye kuishi katika nguvu ya Mungu, upo kwenye kuishi nguvu ya Mungu ama kuishi katika nguvu ya Mungu. Haleluya. Lakini pia tukasema kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukawa tunakiri tuna Kristo ndani, tuna wokovu ndani, tuna neno la Mungu, lakini kuna vitu hatujaviteka. Na Biblia imetuambia kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Ufalme wa Mungu tangu wakati wa Yohana Mbatizaji, ufalme unatekwa kwa nguvu. Nao wenye nguvu ndio wanaouteka. Kwa hiyo kuna vitu ndani ya ufalme ambavyo tusipokuwa na nguvu hatuwezi kuteka. Tutaishia kuongea, tutaishia kusema, lakini ile nguvu haipo ya kutusukuma. Kumbuka nimekuambia kwamba ile nguvu ulionayo ndani inakusukuma kufanya mambo, inakusukuma kufanya kitu. Yaani unaweza ukaliona jambo, ukaliona ni kubwa, siliwezi. Lakini kwa sababu kuna nguvu ndani inakwambia unaweza. Nikatoa mfano hata mtoto mdogo ama mtoto anayesoma akija labda anashika kitu, unaambia hapana, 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 huwezi, huwezi, huwezi. Huwezi inajengeka ndani yake. Kadri anavyokuwa huwezi inajengeka. Kesho ukimwambia huwezi, akienda shuleni tena anakutana na mazingira huwezi. Yaani wewe ni mzito tu. Wewe nikwambia huwezi. Kwa hiyo ile huwezi inajengeka, lakini ukibadilisha ukaanza kumwambia unajua unaweza. Amefanya vibaya, amekuja na matokeo mabaya, unamwambia unaweza, wewe ni bora, unaweza ukafanya vizuri zaidi. Ile unaweza, unaweza, unaweza inaumbika ndani ya maisha yake, na hatimaye anakuwa yule mtu ambaye Mungu amemkusudia. Haleluya. Na tukawa tumejiuliza kwamba kwa nini tuenende katika nguvu? Kwa nini tutembee katika nguvu? Na kwa nini Yesu alitaka wakati ameondoka alisema mtapokea nguvu? Kwa nini asingetuacha bila nguvu? Tukatambua kwamba bila nguvu za Mungu sisi hatuwezi lolote.
Na Yesu mwenyewe alisema kwamba pasipo mimi hamwezi kufanya jambo lolote. Bila yeye, bila nguvu yake, bila nguvu za Roho Mtakatifu hatuwezi kufanya jambo lolote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimefanya kwa ufupi yale ambayo tulikuwa tumejifunza pamoja na mifano mingi ambayo Mungu alituwezesha kufanya vitu. Na nikawa nimesema tunaweza kuanzia hapo hapo. Maana Gideoni aliambiwa enenda kwa uwezo huo ulionao. Kuna watu ambao walijiona hawawezi. Hata Musa alipambana na Mungu sana. Mungu mimi siwezi. Mungu siwezi kusema. Lakini Mungu aliyekuumba anajua unaweza. Ndani yako tu unajiambia siwezi. Lakini Mungu anapotaka kututoa mahali, kutupeleka mahali pengine, anatupa ile nguvu ndani yetu ambayo inakuwa na msukumo wa kutuambia nenda. Nguvu inakuwezesha kuyaendea mambo. Ile nguvu ya ndani inakwambia nenda. Fanya hiki kitu. Fanya. Wakati mwingine nikawa nimetoa mifano kwamba wakati mwingine unaweza kuwa umewaza kufanya shughuli ama biashara, huna mtaji, lakini nguvu ya ndani inakwambia nenda. Nenda, niko na wewe. Na nikawa nimesema kwamba tunapopiga hatua moja, Mungu anatupa hatua ya pili. Kwa hiyo Mungu anatutegemea sisi. Mungu anatungojea sisi. Ahadi za Mungu kwenye neno lake, ahadi za Mungu zote ni kamili, zimekamilika kabisa. Lakini kuna hatua ambayo Mungu anaingoja kwangu. Nikikaa mahali pa kukaa na kuomba na kusema tu Bwana tenda, Bwana tenda, Bwana shuka, Bwana tenda, Bwana tenda, Bwana naye anakuangalia. Huyu mwanangu anatakiwa anyanyuke. Hata yule kipofu baada ya kupiga kelele hakuendelea kukaa pale. Baada ya Yesu kumsikia akasema mleteni. Hakuendelea kung'ang'ania mahali pake pa kukaa. Hakung'ang'ania kile kiti. Alinyanyuka akapiga. Kwanza Biblia inatuambia aliruka, akatupa vazi, akakimbia. Kwa hiyo kumbe kuna hatua ambayo Mungu ananitaka ninyanyuke, nipige hatua, hata kama ni ya kutetemeka, yani sijui miguu haina nguvu, lakini napaswa kutembea, nitembee kwa kuchechemea. Biblia inasema kwamba kuna nyakati zile watu walimtafuta Mungu hata kwa kupapasa. Yani hawaoni, lakini kwa sababu ya shauku ya ndani wanatafuta kwa namna zote kumjua Mungu. Na Mungu anaitamani kiu ya hivyo kwetu jioni ya leo. Haleluya. Kuna vitu ambavyo vimekwama kwenye maisha ni kwa sababu tu tumeridhika ama sijui ni nini, tumeridhika na mahali tulipo. Nilisema neno moja, kuna kipindi mama apostle alitufundisha akasema, kaa wewe, fanya kikao wewe na wewe. Fanya kikao wewe na nafsi yako. Kwa maana kwamba kaa, jiulize, hivi naenda? Nimesimama? Hapa nilipo niko siku zote, nimezunguka huu mlima mara ngapi? Ni wapi nimepiga hatua kiasi gani? Kwa wakati mwingine kaa, jiulize wewe na nafsi yako, hivi kweli ninaendelea? Hivi kweli maisha yangu ya wokovu yanaendelea? Hivi kweli Mungu anasema ananibariki, nimebarikiwa? Mungu anasema ataniinua, nimeinuliwa? Mungu anasema ananiponya, nimeponywa? Na kama sijaponywa, Mungu, mbona natembea katika udhaifu? Mbona nitembee katika kushindwa? Mbona nitembee? Ukikaa na Roho Mtakatifu ukatulia, kuna namna atakufunulia. Kuna namna atakupa mwongozo, kuna namna atakuelekeza. Haleluya. Kuna namna atakutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaendelea kujifunza pia. Kuna wakati watumishi wa Mungu walipitia mambo magumu. Tukimsoma Isaya, tunamsoma Hezekia katika kitabu cha Isaya 37 mstari wa 3. Isaya 37 mstari wa 3. Kuna watumishi wa Mungu ambao pia walipitia nyakati ngumu, wakaona ya kwamba nguvu zimeisha. Mtu amefika mahali anaona mbona nimelemewa? Mbona sasa hapa sioni mwelekeo? Mbona hapa sioni njia? Lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Katikati ya uchungu, katikati ya huzuni, Mungu anaitokeza njia kwa namna yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupo. Hebu tusome kwa pamoja. Tusome wote kwa pamoja. Haleluya. Hapa tunamwona Mfalme Hezekia alipitia majira ambayo alijifananisha na mwanamke ambaye anakaribia kujifungua. Yaani huyu mama anatakiwa azalishe, atoe kiumbe, lakini nguvu ya kupush haipo. Nguvu ya kuzalisha haipo. Kilikuwa ni kipindi kigumu ambapo majeshi yamemzingira, amezingirwa na maadui. Anajiuliza nitafanyaje?
Hezekia alichokifanya akasema tu watoto wanatakiwa kuzaliwa. Kipindi hiki ni cha dhiki, ni kipindi cha ugumu, ni kipindi cha shida. Watoto wako karibu kuzaliwa, lakini nguvu ya kuwazaa haipo. Hivyo unajua mwanamke anapoenda leba kujifungua, akiishiwa pumzi ile ya kupush, anaweza akaua mtoto. Mtoto anakufa. Na ndio maana huwa manesi wakati mwingine wanakuwa wakali. Unaweza ukapigwa, ukatandikwa, ili mradi kiumbe kile kitoke. Kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu ambavyo vinahitaji nguvu ili tuvizalishe. Kuna mimba ambazo Mungu ameziweka. Kuna yale maono nilisema tutatembea kwenye yale yale tulikuwa tunajifunza. Kuna maono ambayo Mungu amekupa. Kuna hatima ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Kuna vitu ambavyo Mungu amekaa anangoja uvizalishe. Lakini nguvu ya kuzalisha haipo. Nguvu ya kusukuma vile vitu vitoke haipo. Na Mungu anataka hiyo nguvu tuipate. Mungu anataka vile vitu, ile hatima aliyoiweka ndani yako itoke. Kuna mtu yuko mahali amekwama, anakungoja wewe unyanyuke. Ukinyanyuka ukapata nguvu ya kuzalisha kile ambacho Roho Mtakatifu ameweka ndani yako, yule mtu anakwenda kufaidika. Haleluya. Kwa hiyo tunahitaji nguvu ya ndani, hata katikati ya ugumu, hata katikati ya uzito, hata katikati ya kuchoka. Hezekia hakuishia hapo. Sio kwamba alisema tu kwamba siku ni siku ya huzuni. Aligeuka kwa Bwana, kwa sababu kuna waraka alioletewa. Ule waraka aliuchukua akaenda nao mbele za Mungu, akamwambia Mungu, angalia. Mara ya kwanza alitamka ya kwamba ni siku ya dhihaka, ni siku ya huzuni, ni siku ya uchungu. Watoto wanakaribia kuzaliwa lakini hatuna nguvu ya kuzaa. Hakuishia kwenye kukaa kwamba nguvu haipo. Aligeuka akamwambia Mungu, hebu angalia. Matokeo yake ni kwamba kile kilichokuwa kinapigana na Hezekia, Hezekia hakwenda kupigana nacho. Mungu alituma malaika. Yaani Mungu alimwambia we relax, hii vita naipiga mimi mwenyewe. Malaika walienda wakapambana na adui. Na maadui walikutwa wamekufa. Haleluya. Kwa kuna namna Mungu anatungoja, kuna vitu anataka tuzalishe. Kuna hiyo hatma anayotaka izaliwe, iko ndani yako sawa. Kuna hayo maono aliyokupa yako ndani, lakini yasiishie kuandikwa tu kwenye vitabu. Yasiishie tu kusomwa kila siku unasoma. Unasoma mwaka wa kwanza, unasoma mwaka wa pili, unasoma mwaka wa tatu, lakini hupigi hatua. Roho Mtakatifu anataka iachilie nguvu ndani yako ili kile unachotaka ukifanya, hata kama ni kwa udogo, anza. Hata kama ni kwa unyonge. Biblia inatuambia tusidharau mwanzo mdogo. Usidharau chochote kinachoanza katika udogo, kwa sababu Mungu anaruhusu anzie hapo pa udogo ili kukuinua zaidi. Haleluya, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna namna wakati mwingine unaweza ukakaa mahali ukawa una maono hayo makubwa, lakini nguvu ya kuyaendea hayo mambo ukakosa. Ni wakati mzuri sasa wa kumwambia Mungu, kwa sababu uzuri tuna neno la Mungu, uzuri tuna Roho Mtakatifu. Nimesema ukikaa na Roho Mtakatifu ukatulia, ukajihoji, ukamhoji, Mungu ni mwaminifu, anakupa njia, atakupa tu mwelekeo, atakuonyesha tu namna gani ya kuanza, atakuonyesha tu namna gani uende. Kwa hiyo nguvu lazima iwemo kwenye maisha yetu ili tuweze kuzalisha yale ambayo yamekusudiwa, hata kama yanaonekana ni madogo, zalisha. Hata kama ni kwa unyonge, anzia hapo. Tulisema tunaanza na ile ile nguvu tulionayo. Tunaanza na kiwango hicho hicho tulichonacho. Tunaanza kwa mwendo huo huo tulionao. Hata matajiri tunaowaona hawakuanzia kwa ukubwa. Kuna mahali walianzia chini. Walianzia chini kabisa. Kwa hiyo tusiudharau mwanzo mdogo. Usidharau chochote. Na nilikuwa nasema mimi ya kwamba tunamwongelea Roho Mtakatifu kwa upana. Roho Mtakatifu hayuko ndani yetu kutusaidia kunena kwa lugha tu. Roho Mtakatifu ni muumbaji. Kwa kama anaumba, Roho Mtakatifu anapaswa kuyaumba maisha yetu. Roho Mtakatifu anapaswa kuumba kazi zetu. Roho Mtakatifu anapaswa kutupa ubunifu. Tutembee katika ubunifu wa viwango vikubwa, kwa sababu tunaye aliyeumba mbingu na nchi. Unajua kama aliumba mbingu na nchi, kuna vitu ambavyo tukiviangalia, kuna milima ambayo tukiangalia, unaangalia mawe yalivyokaa, yalivyojipanga, unajiuliza Mungu, na hili nalo liumba limekaa kama vile linaenda kudondoka, lakini halidondoki. Kama aliweza kufanya kwa ubunifu, anashindwaje kufanya ndani yako? Anashindwaje kutuelekeza? Bwana Yesu asifiwe. Ni sisi tu tunatakiwa tuitambue nguvu iliyoko ndani yetu kidogo hiyo, tunyanyuke nayo, tuende nayo. Haleluya. Mungu atupe nguvu ya kuchuchumilia, atupe na nguvu ya kuatamia mpaka yatokee. Tuatamie. Kwa sababu kweli unaweza ukawa na maono, Mimi nina maono haya na haya. Nina maono ya kuwa mtu mkubwa sana. Nina maono ya kuwa mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Nina maono ya kuwa mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Nina maono, yani unaweza ukatamka uko pale pale. Uko pale pale, usogei, upige hatua. Nina maono ya kuwa mkulima. Piga hatua, tafuta hata jembe basi, hata kama sio shamba. Tafuta jembe. Una maono ya kuwa mkulima, tafuta jembe basi. Alafu piga hatua ya pili, tafuta basi hata kashamba kadogo tu. Wakati huo unasema sina hela ya kukodisha shamba kubwa. Tafuta kashamba kadogo. Nina maono ya kuwa mfanyabiashara. Umekaa mahali pamoja. Nina maono, yani nina maono nitakuja kuwa mfanyabiashara mkubwa. Lakini uko pale pale, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, wa nne unaisha. Mimi nina maono. Kwa nini usinyanyuke? Kwa hiyo ina maana tunatakiwa kuwa na nguvu ya kuyatamia yale mambo. Atamia. Atamia, alafu piga hatua. Anza na kile ambacho Mungu amekuwezesha kukianza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atupe hiyo nguvu ya ndani. Mungu atupe neema hiyo ya ndani. Mimi ninaamini Mungu akitupa nguvu hiyo, nguvu na huo uweza wa ndani, maono yetu lazima yatimie. Zile hatima ambazo tulizaliwa, kusudi lile la kuzaliwa kwetu litatimia. Kusudi halitimii tu kwa sababu tumekata tamaa. Aidha mambo yamekuwa magumu, yakatuzinga, yakatuzunguka, nikaona cha mno ni nini hiki, ngoja niachie. Unaachia, afu Roho Mtakatifu na Mungu wamekaa wanakusubiri. Roho Mtakatifu anahuzunika. Unajua kuna wakati huwa kuna wingu kubwa la mashahidi ambao wapo wanatuangalia. Kuna vitu ambavyo tunafika mahali tunakwama. Kumbe mbinguni kule wanasema nenda. Nenda, imebaki kidogo tu malizie. Imebaki tu hatua chache ufike mwisho. Lakini wewe unafika hatua ya hapo unachoka, unarudi nyuma, unahuzunisha mbingu. Inakaa inahuzunika. Kumbe ungesogea kwa nguvu hizo hizo kidogo, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba Mungu anatia nguvu wanyonge, anawapa nguvu wanaozimia, anawatia nguvu wanaochoka. Kumbe mimi nguvu zangu za mwili zinapochoka, ninapoishiwa, Mungu yupo kuniinua. Mungu yupo kunibeba. Mungu yupo kunisaidia. Mungu yupo analiachilia neno lake, uponyaji unapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usikubali kukaa mahali pa kukata tamaa wala kuchoka. Na pia kuna namna nimesema kwamba Mungu katika safari ya hatima zetu kuna mambo mengi ya kuchosha, ya kukata tamaa, ya kuzimia, lakini Mungu ameliachilia neno lake. Kila siku Biblia inaniambia nisiogope. Kila siku neno la Mungu linasema usiogope. Mara 365. Ina maana nikiamka tu kitandani, kabla sijawaza cha kuogopa, Biblia imeshaniambia nisiogope. Ninatoka tu nje hivi, kabla sijawaza chochote, Biblia inaniambia nisiogope. Kwa hiyo yale ya kuogopesha yanapokuja, neno la Mungu likiwa ndani yangu, ina maana linazuia. Usiogope. Nimeamka, nimeshajiambia usiogope. Usiogope, nitakutia nguvu. Usiogope, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Usiogope. Kwa hiyo kwenye vile vya kuogopesha, Mungu ameshaachilia neno lake. Ni kazi yetu sisi kuichukua neno lile na kuliweka kwenye utendaji. Bwana Yesu asifiwe. Lichukue neno, liweke liwe halisi. Kwenye eneo hilo la kuogopa, kwenye eneo la kuchoka, kwenye eneo la kukata tamaa, chukua neno la Mungu. Haleluya. Biblia inasema katika Isaya 41 mstari wa 10, nitasoma. Usiogope kwa maana mimi nipo pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia. Naam nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wa haki yangu. Kwa hiyo Mungu ameshasema tusiogope. Na katika Isaya 40 mstari wa 28, 29 na 30 pia inasema, Isaya 40, 28 mstari wa 29 mstari wa 31. Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki. Akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu asiyekuwa na uwezo. Haleluya. Anaongezea nguvu asiyekuwa na uwezo. Kwa hiyo kwenye mahali ambapo mimi sina uwezo, Roho Mtakatifu yupo kuniongezea uwezo. Yupo kuniongezea nguvu. Mahali pale uwezo wangu wa ufahamu wa kielimu umefikia mwisho, Roho Mtakatifu kwa sababu yeye ni akili ya akili zote, anaachilia akili ndani yangu. Mahali pale maarifa yangu nilionayo yamefika mwisho, Roho Mtakatifu yeye ni hekima na maarifa, anaachilia maarifa ndani yangu na ninaweza kupenya, ninaweza kuendelea kwenye hilo eneo. Haleluya. Na inasema wale wanaomgoja Bwana watapata nguvu mpya, watapaa kwa mbawa za tai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo Mungu yupo kutupa nguvu, inategemeana na sisi tu tumekaa mkao gani. Uko tayari kupewa hizo nguvu? Uko tayari kumtaka Bwana na nguvu zake? Uko tayari? Zaburi 29 pia mstari wa 11 unaweza ukaandika. Zaburi 29 mstari wa 11. Bwana atawapa watu wake nguvu. Mungu ndiye anayetupa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, mwana wa Mungu. Kuna mtu mmoja hapa tunakwenda kumsoma kwa wakati huu. Kuna mtu mmoja nilikuwa najifunza kwake ambaye ndio sana nilipata ujumbe huu kutoka kwake. Kuna mtu katika kitabu cha Yoshua 14 mstari wa 7 mpaka 13. Kuna mtu anaitwa Caleb. Caleb tunamjua sisi ni wasoma Biblia. Caleb walienda kupeleleza nchi pamoja na Yoshua. Walienda wakarudi, wengine walitoa taarifa mbaya za kukatisha tamaa, za kuhuzunisha, za kusababisha taharuki, hivyo ilivyokuwa. Lakini kuna hawa watu wawili walisimama katika msimamo wa kumwamini Mungu. Huyu Caleb baada ya ile taarifa ya kuleta taarifa kuwanyamazisha watu, kuwapozesha watu mpaka wakataa kupigwa mawe, hakuishia hapo. Wakati ule wameshavuka Jordan, wakati wamevuka wanakwenda kumiliki. Wameenda makabila mengine yameshagawanyia, wamegawanyiwa maeneo yao. Caleb alimwendea Yoshua, akamwambia Yoshua, bado nina nguvu zile zile kama nilizokuwa nazo miaka 40 iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu ana miaka 85 anasema nina nguvu zile zile. Huyu mtu alikuwa ni mtu anayemjua Mungu wake. Alikuwa ni mtu ambaye ana uhodari ndani yake. Alikuwa ni mtu wa kuthubutu. Alikuwa ni mtu ambaye anajua nayaweza. Nguvu iliyoko ndani yangu inaweza haya mambo. Kwa sababu ile nguvu ya ndani inatupa kuyaweza mambo, inatupa kuthubutu. Kwa hiyo alisimama katika nafasi yake akamwambia Yoshua, nipe eneo ambalo Mungu kupitia kinywa cha mtumishi wake Musa alisema atanipa. Yaani hataki usaidizi. Caleb anaenda kuteka peke yake, anasema nina nguvu zile zile. Imagine leo miaka yangu nilionayo, ongeza miaka 40 na mbele. Miaka hii nilionayo ongeza miaka 40, afu niseme nina nguvu zile zile, naweza nikakimbia vile vile. Huyu mtu ndani alikuwa na Mungu anayemjua, alikuwa imara. Alafu huyu mtu kuna vitu nilijifunza kwake hapa. Ndani yake aliona kuweza. Na Jumatatu tuliongelea kuweza. Uweze, uone, utoke na hiyo hiyo nguvu kidogo ulionayo. Ona kuweza. Ona kwamba hiki kitu naweza nikakiendea. Ndani ya Caleb alikuwa na moyo wa kuweza. Alijua bado nina nguvu, alijua Roho Mtakatifu hana uzee. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nikaa naomba, Mungu akamenifunulia kitu. Nikaa namwambia Roho Mtakatifu, neno lako linasema waliopandwa nyuani mwako watazaa, watakuwa na utomvu mpaka uzeeni, wataendelea kuzaa, wataendelea kuzaa kwa sababu wamepandwa nyuani mwako. Hivi Mungu, leo tuna miaka hii tulionayo, nikija kufikisha miaka 80 bado nitakuwa na nguvu za kukaa uweponi mwako, za kukaa magotini. Lakini narudi nasema, Mungu, kama umesema ya kwamba mpaka uzeeni watazaa, ninayo nguvu ya kuendelea kuzaa. Kwa hiyo namwamini Mungu kwamba ataendelea kuniuisha hata kama utu wa nje utaonekana kuchakaa, utu wa ndani, hata kama sina nguvu za kunyanyuka wakati huo, lakini ndani huku kuna uishi wa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana nimepandwa nyuani mwake, natakiwa kuzaa. Na ndicho kilichokuwa kwa Caleb. Alijiona nimepandwa ndani ya Mungu, yule yule Mungu niliyepigania vita kung'ang'ana watu wavuke mpaka tukataka kupigwa mawe, huyo huyo Mungu yuko na mimi. Lazima urithi aliyokuwa amenipa ni uteke. Lazima pale alipokuwa amepakusudia nifike, nipafike. Nina nguvu zile zile kama nilizokuwa nazo wakati ule. Nina miaka 85 sawa, lakini nguvu yangu ipo. Naweza nikapigana vita, naweza nikayashinda majeshi, naweza nikamiliki kile ambacho Mungu amesema nimiliki, naweza nikayaendea yale ambayo Mungu amesema niyaendee. Haijalishi umri wangu ukoje, lakini Mungu kwa sababu amesema na kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yangu, anaiuisha nafsi yangu. Biblia inasema anauisha nafsi yangu kila siku. Haleluya. Kwa hiyo lazima utamani kuwa na nguvu kama huyu alivyojiamini. Alijiamini. Nimesema nguvu ya ndani, nguvu hiyo inakupa kujiamini, inakupa kuyaweza mambo, inakupa uwezo wa kuyaendea kwa ujasiri. Hata kama nilimlima Jumatatu niliongea kuhusu Daudi. Daudi anamuona kabisa Goliath ni jitu la vita, ni jitu likubwa, lina silaha, ana vitu vyote vinavyotakiwa, amejikinga, amevaa vyote vinavyotakiwa kuvaa, ana viatu, ana diria na nini. Daudi yupo kijana mdogo, anamwendea kwa kombeo, tena kwa dharau kabisa. Daudi alikuwa na ujasiri wa ajabu ndani yake. Yaani anaenda kwa dharau kabisa, anamwambia Mfilisti usiyetahiriwa, leo nakuua. Imagine mtu kasimama na silaha za vita, wewe unamwendea kwa dharau na kwa kicheko kwamba hiki unachokileta mimi mbona nakiweza, hiki nimeshakishinda, hapa nimeshavuka, hapa natoboa, hapa nina nguvu, hapa ninashinda, na hiki nakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatutaka tuwe watu wa hivyo. Mungu ametuandalia mambo makubwa. Nayo mambo makubwa hayako kwa ajili ya wengine, yako kwa ajili yetu sisi. Mungu anayataka sisi ndo tunyanyuke, yafanyike kupitia sisi. Kuna kitu nilichojifunza kingine kwa Caleb, ya kwamba Caleb alikuwa na maono kwa ajili ya kizazi chake. Hatutasoma, muda umeenda. Ukisoma hiyo 14 mstari wa 7 mpaka 14 mpaka 13, Caleb alikuwa anawaza vizazi vyake. Alisema Mungu alisema kwa kinywa cha Musa ya kwamba nitamiliki eneo hili. Eneo hili ni la kwangu na vizazi vyangu milele. Bwana Yesu asifiwe. Tuliambiwa kwamba maono sio maono ya kwako peke yako. Unapokuwa na maono, waza kwa upana. Unapokuwa na maono, unapokuwa umestawishwa, sio wewe tu. Mungu anakutaka wewe uwe chanzo cha vitu vingine kubarikiwa, uwe chanzo cha familia nyingine kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Uwe chanzo cha watu kumuona Kristo kupitia wewe. Kwa hiyo Caleb aliona, alikuwa na ahadi ya Mungu kwa vizazi vinavyokuja. Alijua kabisa hapa nikilegea, nijihurumie kwamba umri wangu umeenda. Ni kweli nina miaka 40 na mbele huku, nimeshakuwa mzee, lakini nikilegea urithi wangu umepotea. Na sio urithi wangu sawa, mimi nitakufa, lakini vizazi vyangu. Kumbuka Jumatatu nilisema ya kwamba mtu mwema anaacha urithi kwa wana wa wanae. Na ndicho Caleb alichofanya. Caleb alikuwa anapambania urithi wa vizazi vyake, kwa sababu umri wake ulikuwa umeenda. Angesema tu kwa kweli nimepigana vita sana, nimechoka, mimi naomba nipumzike, watoto wangu nyie naombeni tu Bwana awasaidie muendelee kuji. Hapana, alisema ni wajibu wangu mimi. Ni wajibu wangu mimi kama mwanzilishi, ni wajibu wangu mimi ambaye wenzangu wote wamekufa jangwani, mimi nimevushwa kwa neema. Kwa hiyo siwezi kuvushwa nikaichezea hii neema. Nimevushwa, natakiwa nifike mahali Mungu alikotaka. Kama watu wamegawiwa urithi, kwa nini nisipewe urithi? Kwa sababu nimezeeka? Hapana, lazima nipate kilicho cha kwangu, lazima niipate haki yangu. Nilisema ya kwamba Mungu ametuweka kwenye familia zetu tulizopo kwa makusudi. Nikasema tumeolewa sisi wanawake tuliolewa, tumeolewa kuzaa tu watoto. Mungu alitupa waume tu kwa sababu ametupa waume tuzae watoto, tuishi, tuendelee. Kuna kusudi la Mungu kupitia wewe kwenye ukoo huo. Kuna kusudi la Mungu kupitia wewe baba kwenye familia hiyo. Mungu anataka nini? Mungu anataka nini kwa vizazi vyako? Umewahi kukaa ukajiuliza kwamba Mungu, umenipa hawa watoto, unataka nini kwa watoto wangu? Umewahi kutafuta kusudi la Mungu juu ya watoto? Umewahi kutafuta kusudi la Mungu juu ya maisha? Ukikaa ukafanya kikao cha wewe na wewe, Roho Mtakatifu atakupa majibu. Maana unapoenda kwenye familia, umetoka kwenye familia ya kwenu, mume ametoka kwenye familia yake, mkaanzisha pale, Mungu ana kusudi na hiyo familia yenu. Mungu ana sababu ya kuwaweka pamoja. Kwa nini asingemleta tu yule mwingine amweke hapa, akakuleta wewe akakuweka hapo? Mungu ana makusudi. Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri tuishi tukilitambua kusudi la Mungu. Ishi, tamani kutafiti kujua Mungu anataka nini kwangu. Mungu ni kitu gani unakitaka kwa kizazi? Maana huyu baba Caleb alitamani kuona kizazi chake kiko katika hali nzuri. Alikuwa anapambania vizazi vinavyokuja. Ahadi ya Mungu alijua haiishii kwake. Sisi tuliookoka, ahadi za Mungu haziishii kwetu. Ahadi za Mungu, Biblia inatuambia ni ya vizazi na vizazi. Mungu ni wa rehema wa vizazi na vizazi. Mungu ni wafadhili kwa vizazi na vizazi. Lakini hata kuwa wafadhili kama sisi tumerelax, kama sisi tumekaa, tunamngoja Bwana afanye. Kuna vitu Mungu anataka tuvifanye.
Na Mungu anataka tuwe na hiyo nguvu ya ndani. Anataka tuwe na nguvu ya kuyaendea yale aliyoyasema. Nimesema, nitangulia kusema kwamba unaweza ukakuta kwenye familia zetu na koo zetu mambo ni mabaya sana. Hakuna waliostawi, hakuna waliofanikiwa, wanaishi limradi wapo, wanaishi ukawaida. Tukatae kuishi ukawaida. Fika mahali choka, mwambie Roho Mtakatifu hapana. Unajua hata wana wa Israeli ilifika mahali Mungu akawaambia mmezunguka mlima imetosha. Wao walijua wanasafiri, si ndio? Walijua wako safarini wanasafiri. Lakini Mungu akiwaangalia anaona wanazunguka hapa tu. Yaani leo wameamka wamezunguka, wakaweka mahema yao wakalala. Kesho wanaamka wanazunguka hapo hapo. Lakini kumbe Mungu hataki tuzunguke. Mungu anataka tuinuke kwa ujasiri na kwa nguvu ile ile ndogo tulionayo. Nimesema nyanyuka, inuka kwa uwezo huo huo ulionao. Mungu hatakagi vikubwa. Musa una nini? Nina fimbo. Afu Musa na fimbo yako nenda ukaokoe. Nenda kwenye nchi ambayo mtu ni mtu wa vita, ana majeshi makubwa, ana farasi wa vita, ana wanajeshi, ana vifaa. Wewe unanipa fimbo. Lakini Mungu alitaka Musa atii ili atumie fimbo yake kuleta muujiza. Kuna kitu ambacho unacho, Mungu anangoja ukiachilie ili afanye miujiza anayotaka kuifanya, ili afanye kile anachotaka ukifanya kupitia kwako. Usikae ukajihurumia kwamba sina, mimi sina, mimi siwezi. Kuna kitu unacho. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu aliyezaliwa patupu. Hakuna asiyekuwa na kitu ndani yake. Unacho kitu cha thamani, ni ile hujajua, ama labda umejua afu ukafikia mahali pa kuchoka, mahali pa kukata tamaa, mahali pa kuzimia. Lakini kumbuka tumesema Mungu anawapa nguvu wanaozimia. Mungu anainua waliochoka. Mungu anawaganga na kuwatia nguvu, anawapa nguvu mpya, afu sasa hawatembei, wanapaa. Haleluya. Kwa hiyo tunapotiwa nguvu na Mungu, kuna vitu nitaviendea, alafu vitafanyika kwa kasi ambayo mimi sikuitarajia, kwa sababu nimemruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kile kingine ambacho nimejifunza kutoka kwa huyu Caleb, hakuogopa kumwendea Joshua kudai haki yake, kudai kile Mungu alichokuwa amesema. Unajua angeassume akasema kwamba Joshua anajua. Joshua alitakiwa tu anipe. Si anajua mimi na yeye ndio tumevuka. Na anajua kabisa Musa alikuwa anamtumikia Musa na Musa alikuwa anamwambia vitu vingi. Kwa hiyo Joshua alipaswa tu anipe bila mimi kumwendea, lakini alijua haki yangu lazima niidai. Unajua kuna namna wakati mwingine Mungu anatuambia njoo mbele zangu, jieleze, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Haki zipo na ahadi za Mungu zipo, lakini kuna wakati Mungu anataka nijifafanue. Ndio maana wakati ule anakutana na kipofu, anamuuliza unataka nini? Anamuona kabisa ni kipofu na anajua kabisa huyu mtu haoni, lakini anamuuliza unataka nini? Unataka nikufanyie nini? Kuna wakati Mungu anataka ujieleze kwake. Baba, mimi hiki nakihitaji, hiki kinatakiwa kiwe hivi, maisha yangu Mungu yamekwama. Wakati mwingine unaenda na Roho Mtakatifu, kweli kabisa, ni kweli kabisa mimi nimeishia hapa, nimeshindwa. Lakini kwako najua kuna nguvu, kwako najua kuna kuinuka, kwako najua kuna kuweza tena, kwako najua kuna direction. Mungu, mimi si, akili yangu, macho yangu yamefika mwisho. Na ndio maana Biblia inatuambia ya kwamba anawaongoza vipofu kwa njia wasioijua. Yaani ni vipofu lakini wanaongozwa. Ina maana Roho Mtakatifu ametangulia, anaonyesha njia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Mungu anataka uende, dai haki yako. Caleb alidai haki yake, alijua ni haki yake. Tunazijua haki zetu, si ndio? Tunajua huu ni urithi wetu. Tunajua hiki ndicho Mungu alichokiweka ndani yangu. Ninalijua hili ndio kusudi la maisha ambalo Mungu aliniumba kwa ajili ya hilo. Mungu ameniweka tu duniani kwa ajili ya kitu kimoja, lakini tu kwa sababu nimelegea sifanyi. Basi nenda mwambie Mungu hapana, kile ulichokiweka ndani yangu nakitaka kiinuke. Nakitaka kiinuke, kifanye hata kama ni kwa udogo. Nikasema kuna namna Mungu anataka tuinuke. Kuna watu hapo wana shida. Kuna mtu anahitaji tu kakopo kaunga tu, yani ka kilo moja. Unaweza ukajiona kwamba sina. Lakini kuna mwingine analala njaa. Anahitaji kanisa linyanyuke kumsaidia. Anahitaji matendo mema yatendeke kwake. Wewe umekaa unajihurumia sina. Wakati huo una debe zima la unga, afu unajiambia sina. Kuna mtu anatembea hana mavazi, kabati limejaa kwako.
Lakini unaona tu Mungu, mimi hata sielewi nifanye nini. Kuna vitu vingi ambavyo tunapaswa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi, wewe sikia ndani yako unaambiwa nini. Hicho unachoambiwa, nyanyuka kwa huo huo udogo. Nyanyuka kwa huo huo udogo. Kwa hicho hicho kiwango ulichonacho kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwani mwanamke wa Sarepta alimfadhili mtumishi wa Mungu kwa kiasi gani? Si kwa konzi ya unga. Kwa kiwango kidogo sana. Wakati mwingine unaweza siwezi, sina. Lakini Mungu anataka uachilie hicho kidogo ulichonacho ili aachilie baraka zake. Mungu anataka utoe huo moyo wako tu kwake. Achilia kikamilifu. Ukishaachilia akujaze anayoyataka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mwana wa Mungu. Kwa hiyo hakuogopa kwenda kwa Joshua kudai haki. Hakuassume tu kwamba Joshua ni rafiki yangu, Bwana tumepigana vita anajua. Kuna wakati tusiassume kwamba Mungu si anajua, Mungu si anajua tu anatakiwa kuniponya. Mwambie, mkumbushe neno lake. Sisi neno ndio katiba yetu, neno ndio ramani yetu. Kweli kabisa unaona, Mungu ulisema unanipona. Ulisema unaniponya. Wewe mwenyewe umesema unarejesha afya na kupona. Wewe mwenyewe umesema kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Mbona mimi naumwa? Nataka uponyaji, ni haki yangu, ni sehemu ya urithi wangu. Mungu umesema nikitia mkono wangu kufanya chochote. Chochote, mimi chochote huwa nasema ni chochote, hata kuuza maji ni chochote. Hata kuuza maji yale ya 200 ni chochote. Hata kuuza jojo ni chochote. Kwa hiyo chochote ninachokifanya Bwana umeahidi baraka. Kwa hiyo namuendea kuidai haki, kumwambia, kumkumbusha neno lake. Kwa sababu amesema nikumbushe, tuojiane. Kumbe kuna majira ya kuojiana na Mungu. Kumbe kuna wakati sio mimi niende niseme, kuna wakati naye anaongea, nimsikie, anatoa hoja, aniambie, anielekeze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa kwenda, tunatakiwa kunyanyuka, tunatakiwa kuamka. Na wakati mwingine unaweza kujiona umechelewa, unaweza kuona umekawia, unaweza kuona kabisa yani mbona siendi pale nipo, nimechelewa, sasa bora niache. Hamna cha bora niache. Ingekuwa hivyo hata Ibrahimu angeachia njiani. Maana aliahidiwa akaendelea kungoja, akaahidiwa akaendelea kungoja, akaahidiwa akaendelea kungoja. Na sio kwamba amengoja kwenye eneo la kukata tamaa, amengoja akimwamini yeye aliyeahidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usione kwamba nimechelewa. Usione ukajihukumu kwamba nimepoteza muda. Anzia hapo hapo. Anzia hapo hapo, muujiza wako uko hapo hapo. Anza hapo hapo, kwa sababu Mungu ana makusudi. Anapoliachilia neno lake ana kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu chukua hatua, simama, endea kile Mungu alichokuumbia. Amka, endea hicho hicho. Hicho hicho. Mimi najua humu ndani naongea na watu ambao kila mtu anajua ni nini Mungu ameweka ndani yake. Kila mtu anajijua. Yaani unajua kabisa mimi Mungu uliniweka kwa ajili ya hili kusudi, lakini nimekuwa mzembe. Sijafanya. Kuna vitu nakumbuka, kuna vitu nilikuwa navifanya, kuna huduma nilizokuwa nazifanya. Nakaa najiuliza, Mungu, kwa nini nimekaa mahali nilipokaa? Kwa nini sifiki kule nilikokuwa nafika? Kwa nini siwatembelei wale niliokuwa nawatembelea? Yaani saa zingine najiuliza na mimi mwenyewe sipati majibu, lakini kuna namna Roho Mtakatifu anataka tunyanyuke, hata mimi ninyanyuke. Ninyanyuke kwa udogo huo huo nilionao, kwa hicho hicho kidogo nilichonacho. Nikamtie mtu mmoja moyo, nikanyanyuke, aone kuna Kristo, kuna penzi la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kunyanyuka. Simama, chukua hatua. Chukua hatua. Yaani usione kwamba sina, nitarudia na kurudia. Usione kwamba ni kidogo. Anzia kwa udogo huo huo. Ingekuwa hivyo Gideoni asingenyanyuka. Gideoni alijiona mnyonge, aliona hawezi, lakini Mungu ndani anamuona jasiri. Unajua kuna watu tumekaa mahali pa kujihurumia, ila Roho Mtakatifu akikuona anaona bonge la mtu, yani bonge la shujaa, bonge la mtu ambaye Mungu amekusudia kutimiza mambo makubwa. Ila wewe umekaa mahali unangoja mtaji, umekaa mahali unangoja upako mkubwa. Hebu nyanyuka kwa upako ulionao, amka kwa nguvu hiyo hiyo ulionayo, tembea, piga hatua, nenda pale Mungu anapotaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na usikubali kuishia njiani. Usikubali kuishia mahali Mungu akukwambia. Yaani unaweza ukaanza safari kwa sababu ya uchovu, ukaona mti, ukaamua kupumzika. Kumbe Mungu hajakusudia upumzike. Mungu hajataka ukae kwenye hicho kivuli. Mungu alitaka upigwe jua. Mungu alitaka utembee juani kwanza, ili ajidhihirishe, ili auone uvumilivu wako, ili aione nguvu yako ikoje. Bwana Yesu asifiwe. Anataka utembee. Kwa hiyo usikubali Kukwamia mahali hajakwambia. Usikubali kukaa mahali hajasema kaa. Amua kuwa na sikio la kumsikia. Amua kumsikiliza. Yaani usifike mahali kwa sababu ya company ukajikuta umekaa. Kwa sababu ulikuta wale wana enjoy, wanakula na kunywa, na ukajikuta unakula na kunywa. Kumbe ilikuwa sio wakati wako wa kula. Ilikuwa wakati wako wa maombi. Ilikuwa wakati wako wa kumtafuta Mungu. Lakini kwa sababu ya company ukajikuta sasa mimi nitaonekanaje? Yaani kila siku nafunga, ngoja tu nile. Kumbe Roho Mtakatifu alikuwa amekwambia funga. Uwe na sikio la kumsikia. Usikwamie mahali hajakwambia. Usiishie njia ile ambayo hajakwambia. Usikubali kuishia mahali hajasema. Focus kwenye kile alichokisema. Kama alikwambia nenda maili 20, nenda zile maili 20. Ukimaliza hizo 20 kuna muujiza wako pale. Ukienda mpaka mahali pale alipokuambia, kuna muujiza, kuna uponyaji, kuna nguvu, kuna kuinuka. Ukivuka ukafika mahali anapopataka. Lakini tukienda ukaona sasa mimi nguvu zangu zimeishia hapa, Mungu mimi kwa kweli naacha tu. Ukawa kama Yona aliyetaka tu mimi bora nife. Ama ukawa kama Elia aliyejiombea kufa. Bora nife tu. Unakufa, nani amekwambia ufe? Unakufa, wakati wako wa kufa umefika. Mungu anataka uendelee, bado ana kazi na wewe, bado ana kazi na kizazi chako. Bado hujaachilia kitu kwa kizazi chako. Unakufa, unaendaje? Unakufaje? Unaachaje? Unayaachaje hayo maono yanakufa? Unaiachaje hiyo hatima inakufa? Vile vilivyozikwa lazima vinyanyuke. Vile vilivyokufa lazima viinuke. Ndio maana Biblia inatuambia inuka wewe uliyelala, amka utoke usingizi na Bwana atakuangazia. Kwa hiyo tunainuka hata vilivyokufa. Hata Lazaro alikufa, lakini alifufuka tena akanyanyuka akaendelea na maisha. Kuna vitu Roho Mtakatifu anataka tunyanyuke navyo. Yaani kwa kiwango hicho hicho, hapo hapo ulipokuwa, kwa level hiyo hiyo uliyokuwa nayo. Yaani usitake kung'ang'ana, sijui labda mpaka niwe hivi ndio hivi. Hapana, hivyo hivyo ulivyo. Yeye anakutaka ulivyo hivyo hivyo. Anakutaka na hiyo hiyo nguvu ulionayo. Anakutaka na hiyo hiyo neema aliyoachilia kwako. Anakutaka na huo huo uweza. Anakutaka na huo huo na maarifa hayo hayo aliyoachilia ndani yako. Ili sasa akianza kazi na wewe akupandishe yeye anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo focus kwenye kile Mungu amekwambia. Focus kwenye hicho ambacho Roho Mtakatifu amekwambia. Focus kama ambavyo Caleb alifocus. Alisema miaka yangu 40, kwanza tumetangatanga njiani huko kwa sababu ya waasi. Nimekaa njiani, nimekuja nimepigana vita, wengine wamerithi. Mimi sijarithi, sijapewa urithi wangu. Lazima niupate urithi wangu. Lazima vizazi vyangu vipate sehemu yao. Kwa sababu mimi nilitembea kwa haki kwa Mungu wangu, nilikuwa na haki mbele za Mungu, nilisimama mahali palipobomoka. Wakati watu wamegeuka wamemwacha Mungu, nilisimama na Mungu wangu. Lazima niupate ule urithi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama wewe mwenyewe. Nimesema naongea na watu ambao wana hatima ndani zao, wana kitu ambacho anajua kabisa mimi hiki ndicho Mungu ameniitia, na hiki ndio Mungu aliniamuru nifanye, na haka ka biashara ama haka ka kazi ndio Mungu aliniambia nifanye. Lakini kwa sababu tu ya hali, kwa sababu ya kuchoka, ama kwa sababu ya maisha, nimejikuta nimepoteza mwelekeo, ama sijapoteza mwelekeo ila nimekaa, ama kwa sababu tu ya company. Unajua mtu anaweza akaja akakuta kama hivyo nilivyotangulia kusema, ukakuta watu labda ile ratiba ya maombi ya kufunga hayapo, siku hizi hatutangazi Na ukajikuta wiki nzima unapiga uombi. Kwa sababu gani? Hatujatangaza kanisani. Hatujasema tuombe. Tunajikuta wiki nzima tunakula tu. Na Mungu anatafuta mtu mmoja tu atakayesimama kwenye boma. Huyo mmoja awe mimi. Yaani ambaye kwa hali zote kama Danieli, baada ya sheria zote kuandikwa, wakatia na sahihi. Danieli akasema hizo sahihi wametia wao, lakini mimi na Mungu wangu desturi yangu ni ile ile. Nitaabudu mara tatu kwa siku. Tena sifungi dirisha, nitafungua. Ili hata kama ni kuona waone kwamba mimi niko na sujudu na mwabudu Mungu. Yaani anaenda kinyume cha sheria. Kama kina Esther wanaamua tu, kwa kweli kwa nguvu zangu siwezi, niombeeni, na mimi naomba. Tunaenda kinyume cha sheria. Tufike mahali pa kuamua kwamba mimi bila company, mimi na Mungu wangu, mimi na Roho Mtakatifu ninaenda. Hata kama wengine watakwamia hapa, mimi napenya. Kwa sababu Mungu aliponiambia sio hapa, Mungu ameniambia kule. Kwa hiyo macho yangu yanaangalia kule. Macho yangu yanaangalia kwenye yale maono.
Ambao Mungu alinionyesha, nikaona kitu fulani, nikaona labda biashara kubwa, nikaona mfanyabiashara mkubwa, ama labda nikaona mhubiri mkubwa, nikaona idadi kubwa ya watoto ambao nimewasimamia, labda nimeona kizazi cha watoto wanamjua Mungu kupitia kwangu na vizazi vyangu. Hicho ndicho nakiangalia kule. Kwa hiyo haijalishi wangapi watachoka, mimi nichuchumilie kwa nguvu hiyo ndogo, kwa sababu tumeshajifunza yeye anawatia nguvu watu wake, anawapa watu wake nguvu. Kwa hiyo cha muhimu kwangu ni mimi kufocus kwenye kile anachokitaka, mimi kutulia kwenye mstari wangu, kwenye laini yangu, nitembee kwenye hiyo hiyo line, niende kwa mwendo ule ule anaotaka, nitembee kwa kiwango kile kile anachotaka. Na mahali macho yangu yanafika hayaoni, yeye huwa anatupa njia, yeye anatuonyesha njia. Biblia inasema neno lake ni taa ya miguu yetu, na Biblia inasema ya kwamba njia ya mwenye haki inang'aa, nayo inang'aa mpaka mchana mkamilifu. Kama anasababisha njia yangu kung'aa, hakuna kitakachonizuia, hakuna kitakachonifunga, hakuna kitakachozuia miguu yangu, hakuna kitakachonikwamisha. Hebu fungua kinywa chako, mwambie Roho Mtakatifu, wewe unajua, wewe ndani yako unajua. Kitamke hicho hicho ambacho Roho Mtakatifu alikuambia. Yamkini ni wakati unaokoka, ama ni baada ya kuokoka, ama ulitolewa unabii na unabii kwa watu, kupitia vinywa vya watumishi wa Mungu, wakakuambia cha kukuambia. Usikubali hicho kitu kikafia njiani. Usikubali hiyo hatima ikapotea. Usikubali hicho ambacho Mungu anakitaka kutoka kwako kikaishia. Mungu anataka uache urithi, na urithi wenyewe ni kupitia hatima hizo alizoziachilia kwenye maisha yetu. Hiyo hatima anataka isipotee. Anataka kuna mtoto fulani ama mtu fulani arithi kutoka kwako. Kuna mtu ajifunze kutoka kwako. Kuna watu ambao wamewekwa wanatuangalia sisi, wanaitamani hiyo nguvu. Tukiendelea katika nguvu, na wao wana uwezo wa kuendelea. Roho Mtakatifu, tunakushukuru.